Asante sana Abdul Kambaya pamoja na Janet Leonard katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Karibu mtazamaji wa TBC1 kwenye matangazo haya moja kwa moja, msafara wa kusindikiza mwili wa hayati Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu ambaye amefariki mwezi huu tarehe 10, na ratiba za kwenda kuaga mwili huo ndo zinaanza leo, na hapa tupo katika barabara ya Bagamoyo, mwili ukitoka katika hospitali ya jeshi Lugalo kuelekea katika ukumbi maalum kwa ajili ya kuaga mwili huo kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani ambao watabahatika kufika. Msafara huu tayari umeshaanza na tunaelekea huko. Mimi ni Halid Gangana, niko na timu nzima hapa ambayo ipo nyuma ya kamera tukiwezesha matangazo haya kukufikia hapo ulipo. Karibu sana, tutasikia simulizi mbalimbali juu ya maisha ya Edward Lowassa. Tumesikia tangu juzi msiba ulivyotangazwa, kila mmoja akizungumzia kwa namna yake, ni yapi ambayo ameyatenda, ni yapi ambayo watu watamkumbuka. Ndio, katika mkoa huu wa Dar es Salaam yapo mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na kifo cha Edward Lowassa. Tukikaribia katika eneo la Mwenge, Dar es Salaam, mji umepoa, barabara imetulia kabisa kama kawaida, magari kupisha misafara kama hii na tukio kama hili, ikiwa leo ni siku ya 4 ya maombolezo kati ya siku 5 zilizotangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan kufuatia msiba huu, na ratiba inavyoonyesha mwili utazikwa tarehe 17. Kwa hiyo zipo siku hapa za kuuaga, si tu Dar es Salaam ama mikoa jirani ambao watajumuika hapa katika ukumbi wa Karimjee ambao ndio tunaelekea huko, lakini vile vile wakazi wa Arusha nao wataweza kupata nafasi hiyo kuuaga mwili huu na baadaye kwenda kuzikwa kule Monduli katika kijiji cha Ngarash alipozaliwa mtoto huyu mwenye historia kubwa kabisa katika taifa hili. Ndio, unawezaje ukamzungumzia Edward Lowassa? Na nikwambie spidi ya hapa ni 20, 30 mpaka 40, haiwezi kuzidi 50. Ndivyo ambavyo msafara huu, na mbele kabisa hauwezi kuona, lakini ipo eskorti ya polisi na wenye dhamana ni polisi wa mkoa wa Kiilala. Ndio nimezungumza na kamanda kikosi cha jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, Mori Mori, mrakibu mwandamizi wa polisi ndio amepewa jukumu hilo la kuongoza huu msafara kwa upande wa jeshi la polisi. Magari takriban 9 mpaka 11 yapo vile vile ya familia ambao walijumuika hapa katika hospitali ya jeshi Lugalo, na baada ya kufika basi shughuli hii ya kusafiri ya kupitisha mwili huu katika viunga vya mkoa huu wa Dar es Salaam, hii barabara ya Bagamoyo na Ali Hassan Mwinyi tutaungana nayo kuanzia kule Morocco kuelekea huko Karimjee. Ndio kuna time speed inapungua. Hiyo ni van maalum kabisa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijeshi, hususan pia hizi za kupakiza na kusafirisha mili ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile wa jeshi. Ndio msafara kama huu barabarani mara mwisho ulikuwa ni wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na ulitoka hapa hapa Lugalo, lakini Mwenyezi Mungu amesema miaka 70 ingemtosha Edward Lowassa kutimiza neno ambalo aliliweka kwake yeye. Ndio, ni kiongozi wa serikali katika taasisi mbalimbali, jamii vile vile, lakini ni mwanasiasa ambaye alibadili upepo wa kisiasa Tanzania. Edward Lowassa mwana CCM kindakindaki, lakini hakusita kuhama katika chama cha upinzani na alileta chachu kubwa sana. Unakumbuka chaguzi kuu ama uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ni nini ambacho kilifanyika pale? Upinzani ulikuwa ni mkubwa sana, ambapo aligombea urais kupitia chama cha Chadema. Huwezi kusema kwamba aliwatoroka, lakini hawa waliotoroka tumesikia jana tangu alipokufa wakamuita shujaa. Ndio Lowassa ilibidi akae kimya kwa hata ambayo Alikuwa akisema mabaya, yeye aliamini katika kukaa kimya. Alisema kwenye moja ya mahojiano yake Edward Lowassa, siasa ni mtego, uzungumze nini, uzungumze na nani, uzungumze wapi, iache jamii iseme. Leo hii jamii inaongea mazuri matupu ya Edward Lowassa, ndicho ambacho amekifanya katika moja ya kituo cha Mwenge hapa Dar es Salaam. Wananchi nao wakijitokeza na wengine wangali wakijitokeza.